Haya, haya, hii iende kwa wale wote, madada wote, hii iende wale madada wote, bila kubagua, bila ubaguzi, bila kuonea mtu. Wadada, samahani endapo nitakuwa nimewakosea ama kuwakwaza kwa njia nyingi moja au nyingine, lakini iko hivi. Katika maisha yako we dada, kuna siku huwa unapokea mshahara wako, kila mwisho wa mwezi unapokea mshahara wako, hatukatai, hiyo ni kawaida. Lakini sasa utapata mtu zile vitu ambavyo anatumia kuzibia ile kitu yake inamwagika, anachukua tu anaangusha popote pale bila hata kujali. Sasa unaonyesha nini kwa jamii? Wewe umetumia ile padi yako, ile kitambara cha hedhi chenye umetumia, ukimaliza ukitumia, unaweza ukichukua waenda kukichimbia shimo ukakizika, ama ukaenda ukitumbukiza chooni, mahali ambapo hakitaonekana na mtu, na wala sio kukitupa tu kiholela holela tu, kila mmoja atakayepita aone ile damu mwenye iko pale ndani. Ah, bwana, hii haijapendeza, haijapendeza hata kidogo. Please wadada, ukimaliza kutumia hiyo kitu, enda ukairushe mahali ambapo haitaonekana na mtu yoyote yule. Sasa imekuwa ni uchafu, hata wewe mwenyewe ukiona utashindwa na hata kula, utashindwa kula, maana imekuwa ni uchafu. Mtu ametumia amemaliza, anaenda kubwaga tu kiholela holela, abwaga tu, abwaga tu. No, si vizuri. Tugeukeni, tuwe makini sana. Asanteni, lakini pole kama nitakuwa nimewakwaza kwa njia moja au nyingine, lakini huo ndio ukweli. Ukimaliza kutumia, tafadhali ifiche isionekane na mtu yoyote.